Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Ustaz Juma na Msoma, ameamua tena kumshambulia Diamond Platnumz, na leo amekuja na video nyingine kabisa akijaribu kuelezea kwamba ni kwa nini Diamond anapungua sana, mwili wake asivyo anazidi kukonda. Wanataka kumwona Diamond akiwa amenenepa, wanataka kumwona Diamond akiwa mwili wake umenawili, lakini kila kukicha Ustaz Juma anakwambia anaonekana mshikaji anazidi kukonda. Sababu ni nini? Ustaz Juma akatoa jibu la nini anakonda, japokuwa kuna watu wengi wamekuja pia hapa na mpinga, anasema kwamba matajiri wengi huwa sio wanene, wakamtolea mfano Mo Dewji, ni mtu ambaye mwili wake upo vile vile. Wakamtolea mfano pia Bill Gates ni mtu ambaye mwili wake uko vile vile, kwamba watu wenye pesa ni wachache sana ambao utawakuta wana miili mikubwa, kwa sababu pia wanafikiria mambo mengi sana. Siku zote wanafikiria wao hawataki kushuka, wanataka siku zote waendelee kupanda juu. Sasa ile utapandaje juu alafu unenepe? Yani uwe na raha tu za mpaka kufikia kwanza kunenepa. Lazima uwe na mawazo. Matajiri wengi wanalala muda mfupi sana. Unajikuta mtu analala saa 8, anaamka saa 12, lakini sisi maskini ambao hatuna pesa unakuta tunalala saa 2, tunaamka saa 4 asubuhi. Kwa hiyo ndo hivyo, lakini matajiri ndo huwa watu ambao huwa hawalali, wanapambana kila kukicha waweze kuwa on top, waendelee kusimama juu kileleni. Sasa Ustaz Juma na Msoma yeye kaja na sababu zake zingine kabisa kwamba sababu ambazo zinampelekea Diamond kukonda ni mawazo ya mziki, mawazo ya kuzidiwa mziki na kina Harmonize, na mziki umemshinda. Mziki umemshinda, ndio maana inapelekea mwamba anakuwa na mawazo, anakonda kiasi hicho. Hebu tuangalie kwanza video ya kwake Ustaz Juma na Msoma, tuje tuone pia hapa maoni ya watu wanasema nini na yeye Ustaz Juma aliandika nini tena.
Kuna mtu kaniuliza, mbona Dynamo kakonda sana? Nikamjibu ana msongo wa mawazo, ana mawazo, mziki umemkataa. Kila kukicha nasikia ni nyimbo nzuri kwa Harmonize. Maana mara nyingi pia yeye anajifungia chumbani kwake anasikiza nyimbo za Harmonize, ile mistari, zile melody zinavyokwenda, ana data. Kwa lazima mtu akonde, lazima mtu aishe. Ndio utamkuta ameshika miglasi, ameshika, anakunywa mapombe makali ili mradi tu kupoteza mawazo. Lakini wapi, pombe haisaidii chochote kile. Pombe unazidi kujidhuru tu afya yako. Mwisho wa siku unaunguza maini, mapafu hayo. Kesho na kesho kutwa figo zimefeli kwa sababu ya pombe kali. Yaani wewe msongo wa mawazo kwa sababu umeshindwa kuandika nyimbo ndio inapelekea hiyo pombe kali. Msongo wa mawazo ya kuto kufanya vizuri katika mziki ndio upelekee unywe pombe kali, unajimaliza. Sio dawa. Mimi ningependa watu wako wa karibu. Sasa ikiwa washauri wako ndio wale washauri wako ndio wale ambao wamegusana matumbo. Washauri wako ndio akina Pua Vimba, Hassan al-Aswad ndio wale wenye matumbo ya hivi. Utafanikiwa kweli kama hao ndio washauri wako waliokuwa nao pembeni? Hao machawa hao ambao wamegusanisha matumbo hivi ndio washauri wako hao. Kwa nini usikonde? Kwa nini usiishe baba? Harmonize kayafukuza, hayataki. Hayana maana. Sasa watu wanavua nguo wanaanza kugusanisha matumbo. Jiulize hata wewe mwenyewe. Alafu unategemea ndio washauri wako walio karibu, alafu utafanikiwa wewe. Kwa nini usiishe? Bado wewe utakonda. Okay, mimi ushauri kama maneno yangu ungekuwa unasikiliza vizuri na ukafanyia kazi, ungefika mbali sana. Endelea kunywa pombe kali. Endelea kunywa pombe kali baba. Yachome maini hayo baba. Yachome maini na mapafu hayo. Mwisho wa siku unapelekwa hospitali, figo imefeli. Figo imefeli. Wewe baada ya kufanya mambo mazuri, imba nyimbo nzuri. Huwezi kuandika sawa, tafuta watu waandishi wa kuandikia nyimbo nzuri.
Kama kutoka kuangalia video hapa akaja akasema kwamba Dynamo kakonda sana, kapungua sana, ikiwa washauri wake ni kina Pua Vimba, kina Baba Levo na Hasadi Asiwadi, lazima ukonde. Yani kama washauri wako ni kina Baba Levo ndo wanakushauri, Anamuita pua vimba au pua nyandundo, kwamba mshauri wake ni Baba Levo na kina Aswadi Aswadi Asiwadi Hasadi Asiwadi, sijui ni kina nani huyu, kwamba lazima ukonde tu kwa sababu wanakushauri vitu ambavyo sio positive, ndio maana unakonda. Huyu anasema kwamba kaka, aibu unaona mimi, jamaa wamegoma kukujibu kila siku unaongelea, lakini wapo kimya, wako bize na mambo yao. Yaani aibu naona mimi, ni bora tu ungenyamaza mzee baba, ukaachana na hawa watu. Wasema ni kweli Ustaz Juma, huyu Mwambino kaishiwa sana. Sasa hii amekonda kama ng'onda na bado atazidi kuisha, kila kukicha anazidi kupungua. Wanasema kwamba ngada zile zinampeleka puta, ndio maana akapungua. Kwamba ngada ndio zinampeleka mwamba kuonekana amepungua. Wanasema kwamba yaani wewe akili zako na akili zako kabisa, kila siku unamwongelea mwanaume ambaye hakujibu. Yaani kiukweli inatia huruma na kuonea huruma sana mzee baba. Unaongea yote, unatukana yote hayo, lakini bado washikaji wamekufungia vioo. Wanasema kwamba wewe tumbo hilo limejaa mavi ya kitimoto, una nini sasa kenge wewe zaidi ya hizo? Watu wanatukana jamani hapa. Wanasema kwamba wewe wasanii wengine hawapo, umekazana tu kumwongelea Diamond Platnumz, kila siku unamwongelea yeye tu, kasha kuacha na hataki kukujibu, hataki kukupa ya time, kila kukicha unamwongelea tu ili upate followers. Na Diamond ashalijua hilo, hawezi kukujibu kukuboost wewe. Endelea kubwabwaja, lakini usitegemee kupata jibu lolote kutoka Usafini. Unasema kwamba wewe kwamba chuchunge lipo kazini linabwabwaja tu kumzungumzia mwanaume mwenzie. Una akili wewe, tafuta pesa zako, unadhalilika mwanaume mzima, akili za kitaila hivyo. Unasema kwamba nyimbo nzuri gani kwa Harmonize kuku wewe? Kwamba anakuwa anashindwa kusikiliza nyimbo, anatoa nyimbo ambazo ni mbovu, anatoa nyimbo ambazo sio nzuri, lakini ukienda kwa upande wa Harmonize nyimbo anazozitoa ni nyimbo ambazo zimenyoka, kila ngoma akitoa ni nzuri. Unasema kwamba nyimbo nzuri gani kwa Harmonize? Unasema kwamba wewe nawe siku hizi umekuwa kama chawa fulani hivi wa Kimakonde. Unasema kwamba Kakonda hadi anatia huruma. Kikweli Kakonda hadi anatia huruma. Na kuunga mkono hapo Ustaz Juma na Msoma, mshikaji kakonda sana, ni tofauti na zamani alivyokuwa. Unasema kwamba pia kama konzi hivi. Unasema kwamba da, nimecheka sana. Yaani nchi hii ukifa na stress basi umejitakia. Ustaz Juma na Msoma anaendelea kuwakera WCB kila kukicha. Unasema kwamba lakini Ustaz Juma, wewe una familia kabisa, kwa nini unamuongelea kila siku huyu mwanaume? Unataka nini? Kila mtu ana maisha yake, mwache. Kwamba we bana una familia yako, una watoto, una mke, alafu unaiongelea familia ya upande wa pili, unamwongelea Diamond wa nini? Lakini haya ambayo yanaongelewa na Ustaz Juma na Msoma, utakuta kwa Mwijaku anamuongelea Harmonize, utamkuta Jibu anamuongelea Harmonize, utamkuta Baba Levo anamuongelea Harmonize. Kwa machawa, kila mtu ana upande wake ambao wa kumuongelea nani na kumsifia nani. Kwa hiyo kama ni ngoma draw, kila mtu ashinde mechi zake kama wanavyosema wataalamu wa mambo. Wasema ni kweli kabisa, huyu mwamba sasa hivi muziki umeshamshinda, yupo yupo tu. Yaani kuimba kwake sasa hivi sio kule ambayo mfahamu Diamond, mzee wa kutoa magoma ambayo yanabamba kila kona. Sasa hivi amekuwa hadi liende, yani yupo yupo tu kwenye upande wa kuimba hilo kabisa. Wanasema kwamba hata kama mkisema vipi hamwezi kumshusha mwamba, hata mseme vipi hamwezi kumshusha Diamond Platnumz, yupo kileleni tu siku zote. Kila mwezi anawakilisha taifa. Kwa wasanii wa Afrika, Diamond tu ndo anawakilisha, wengine wapo wapo tu na mnawasifia wanajua kuimba. Kwa nini na wao wasitaje kwenye list ya wasanii bora ambao wanafanya vizuri, ila ni Diamond peke yake kila kukicha? Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Hizo ilikuwa ni baadhi ya comment za watu kwa Ustaz Juma na Msoma baada ya kuwa ameposti hiyo video akijaribu kusema kwamba kwa sasa hivi Harmonize ndio msanii ambaye anatoa nyimbo nzuri, kila kukicha akitoa ngoma anatoa ngoma nzuri, na Diamond Platnumz kashaishiwa, ana mawazo, ndio maana anafikia mpaka hatua anapungua kwa msongo wa mawazo. Wewe una maoni gani kuhusiana na hicho kitu ambacho Ustaz Juma na Msoma akaweza kukiongelea? Basi weka comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujihakikishia kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye itatokea alama kengele, unaigusa mara moja, hapo unakuwa umeturn on notification kwa kila tunapokupostia, basi unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kerry, ni Mr. Updater wako.